Okay. Gerry Poet. Saa zingine mi hutulia tu kejani nafikiria, what if life ingekuwa na warranty? Najua haingekuwa ngumu kaka ngumu hivi. Hard situations imefanya niongelele huu dem ka perfect example. Huu dem angehustle ka konda to make ends meet. Huu dem angekaa day bila kukula, then the next day ana smile ka politician ameiba kura. And as if nothing happened, as if amekula chakula mpaka ya kesho. If only the stomach could testify, minyoo zingekuwa witnesses. Huu dem mwenye fare hakulipa ndio treat siblings zake vifare. Some means of transport kwake ilibidi akuwe Kipchoge. I wish ungeuliza kiatu. Hata kaa Eliud alisemanga no human is limited, matembezi yake ilikuwa unlimited, hazihesabiki. Dem kipusa, Angel ilikuwa jina yake. Bahati mbaya wazazi wake waligeuka malaika, sa ikabidi wakafly mbinguni. Sa kitu alirithi kutoka kwa wazazi wake labda ni umaskini. Huyo dem shida ilimpiga left right mangumi. Sa ilimbidi drop out juu ya fees, najua walitaka watoto wao wasome. Kuna watu walisema she was God sent, juu pia roho yake ilikuwa safi, nadhani ilishakuwa sanitized. Si ma siblings zake aliwatreat ka kings of an unknown empire. Walisemanga what a man can do, a woman can do better. Si hu dem alifit vifiti kila mahali. Dem anaitwa Angel lakini anapiga vijana mabloka Conjestina wenye walitaka kumibisha ndoo ya mboga. But saa siku moja alienda hustle yake kaa ya kawaida. Bahati mbaya akagongwa na lori, saa ikabidi mguu yake moja ikatwe. Out of a frying pan to the burning fire. It was so hard for her to take. Alikuwa anajiuliza mbona life hukuwa hard hivi saa zingine. Alilia mpaka there was no more tears to cry. Iliuma but ilibidi life iendelee. Dem ni angel lakini anasuffer ka devil. To be continued. Poet Machine.